Sikia changamoto na malalamiko, basi tufike na kujionea, tusiishie kusikia tu, lakini na kuona pia inatusaidia zaidi kufanya maamuzi. Sio jamani? Sasa tuko tayari, mtuzungushe.
Tuko tayari mheshimiwa.
Haya, asante.
Na matumizi ya nishati isiyo safi, tunachanganya miti ya aina mbalimbali na kila miti ina moshi wake na sumu zake.
Sawa, imekaa sawa kabisa. Iko sawa. Iko sawa. Huyu mzee ni mstaafu sasa akachota maji wapi? Imekauka hakuna nini? Hakuna maji. Hivi vyoo vyote nyumba zinanuka, hakuna maji. Mheshimiwa, twende, hakuna maji. Au nifungue na mheshimiwa. Twende. Bomba la nje. Bomba la nje. Bomba la nje. Sina bomba mimi. Sina maji. Yaani sijaunganishiwa. Bado kijana anatembea na maji.
Unajua kawaida ingekaa huku mbele.
Hakuna maji.
Sawa.
Ingekuwa nimeshaona ilikuwa
Tungekuwa tushaona.
Jengo maji kutoka kichwani, mama kichwani. Ndio.
Odi, odi, odi.
Kuna maji huko?
Hamna. Mbona kuna maji hapa?
Kisima hicho.
Ni maji ya mvua.
Wanavuna kwenye tenki
Aliunganisha tu yeye mwenyewe Sio bomba la
ambayo yanatoka kwenye mota.
Mtaa wa Kigala, kata Kahama, wilayani Ilemela, mkoani Mwanza, naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Mathew amepiga kambi mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, ikiwa ni maana ya kujiridhisha na hali ya upatikanaji wa huduma za maji kwa wakazi.
Jana siku
Maana kijana kama vile tumemfumania.
Lakini kinachotokea hapa ni kwamba kumekuwa na ule upungufu wa vifaa kama nilivyosema, na kwamba kama ulivyoona kwenye dashboard kuna wateja 570 ambao wanasubiri kuunganishwa, ambayo kazi tutaifanya mwezi wa 8 wiki ya pili, kama nilivyokueleza kwamba tumekusanya idadi ya watu, alafu sasa hivi tunaenda tena kufanya massive maunganisho kama ambavyo tulifanya kipindi kilichopita.
Imeshuhudiwa miundombinu ya mtandao wa maji tayari imesimikwa, kilichosalia ni kuvuta maji majumbani, jambo linaloibua agizo kutoka kwa naibu waziri Kundo akiitaka MWAUWASA kupeleka maji kwa wakazi hao ndani ya siku 14.
Yaani kama una mafundi watatu, mafundi wanne, hakikisha wako site.
Tupe na namba kabisa.
Wawe site, wamalizane kabisa na hili swala la nini? La maji. Nimeambiwa wewe una akili kubwa sana. Nimeambiwa wewe unafanya kazi usiku na mchana. Nimeambiwa wewe huchoki, hata kama ukipata usingizi unaweka miguu kwenye beseni la maji. Nimeambiwa wewe unapokea simu masaa yote. Nimeambiwa uwajibu wateja vibaya. Kwa hiyo sifa zote hizi nzuri na tamu, nakupa wiki hizo. Wiki hizo. Wiki mbili. Huku sitaki kuona changamoto.
Jengo maji kutoka kichwani, mama kichwani. Ndio.
Odi, odi, odi.
Mtazamo wa wananchi wanadhani hatua kiongozi huyo kutembelea maeneo yao ni hali ya kutia moyo.
Kuna maji hapa.
Kisima hicho.
Ya mvua ya kuvuna.
Ni maji ya mvua.
Wanavuna kwenye tenki
Bomba aliunganisha tu yeye mwenyewe Sio bomba ya serikali, yani ya mvua akaunganisha mwenyewe.
ambayo yanatoka kwenye mota.
Sisi ujio wa naibu waziri katika mtaa wetu au katika kata hii ya Kahama na Buswelu tumefarijika sana kwa sababu amekuja kujionea mwenyewe changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu, swala la maji.
Kama kuna maji.
Kwa kweli, cha kwanza nimeshangaa. Mimi nimekaa hapa huu mwaka wa 20. Nimezalia hapa kwenye huu mtaa, nimeozeshea hapa na wajukuu. Unaponiona hapa. Hatujawahi kuona kiongozi anafuatilia na akasimama kama alivyosimama huyu baba.
Kwa kweli Mungu amsaidie sana, aendelee kuwa na umoyo.
Ziara naibu waziri pia alikagua mradi wa maji wa Hungumalwa wilayani Kwimba ambao unatajwa kunufaisha wakazi 24,349 ukiwa mbioni kukamilika, ambao unatekelezwa chini ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA.
Chanzo cha mradi huu ni maji ya Ziwa Victoria ambayo ni bomba kuu la Kashiwasa, kijiji cha Malwa ambako ndo tumefanya tapping ya mradi. Ni kilomita 24 kutokea eneo la Malwa mpaka eneo lilikojengwa tenki la maji ambapo tenki limejengwa kijiji cha Buyogo. Wananchi wa kijiji cha Hungumalwa hapo awali walikuwa wanapata maji kutoka kijiji cha jirani ambayo yalikuwa hayatoshelezi, ilikuwa ni 50% tu. Walikuwa na adha kubwa ya maji, ndio maana serikali ikaanza kutekeleza mradi wa maji Hungumalwa. Lengo la mradi sasa ni kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji kutoka hiyo 50% mpaka baadaye wananchi wanapata maji 100%. Muda wa utekelezaji wa mradi ulianza kutekelezwa Machi 2022 na unatarajiwa kukamilika Agosti 2024. Mkandarasi wa mradi ni Emirate Builders na mradi huu unasimamiwa na wataalamu wa ndani, yaani wataalamu wa RUWASA wa mkoa na wa wilaya ya Kwimba. Gharama za mradi ni bilioni 10.5.
Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumtua mama ndoo kichwani. Ni kweli tumeona wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wana CCM walioko hapa. Tunashukuru sana, mmeona wenyewe akina mama walivyotuliwa ndoo. Ni sisi wakina mama ambao tumepata maji kwa ofa ya kaya ambazo zilikubalika kiserikali na tumetendewa haki, hamna ubabaishaji. Tunashukuru sana.
Natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na msafara wake kwa ujio wake. Awali tulikuwa tunatumia unaamka usiku unaenda kupanga foleni ukiwa unaenda kufuata maji. Tulikuwa unatumia masaa kama 7 hujapata maji. Awali unapata maji. Na kwenye kwenye kupanga foleni walikuwa wanafanya kama ugomvi. Mwingine ukuta umepanga nani wa kwanza anakuja anasukuma ndoo. Ana nani anakuja mwingine, kama huna nguvu hauyapati maji kwa haraka. Natoa shukrani kwa dhati kwa mama yetu Rais Samia Suluhu kwa kutuletea mradi huu wa maji. Tumepata maji karibu na tumepata maji kwa urahisi karibu. Halafu nina imani na tutapata maji kila kaya.
Wameanza kujionea maana halisi ya kuwa na rais anayejali na kutatua changamoto za wananchi wake. Mheshimiwa Rais amejipambanua na akaonyesha dhamira ya kweli kabisa. Wakati umefika na sio wa kufikirika wa kumtua mama ndoo kichwani. Adhima hiyo ilionekana pale ambapo alianzisha kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani. Tumeendelea kuyaona yote hayo. Sasa sisi wasaidizi wake, mimi nikiwepo na bosi wangu Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, kazi yetu ni kufuatilia na kujiridhisha na utekelezaji wa miradi ya maji, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana jicho katika sekta ya maji, na sisi kwa sababu jicho lake liko hapa, maana yake fedha nyingi zinaletwa hapa kwenye sekta ya maji. Aha. Kwa hiyo sasa tunawatua wakina mama ndoo kichwani. Haya. Aha. Vipi mikono yenu mingine huwa haitakiwi kushika maji?
Mama sogea huku, mama sogea huku kidogo.
Haya.